Viongozi wa kamati mbalimbali katika Bunge la Kitaifa leo wameandaa kikao maalum katika kaunti ya Nakuru wakitathmini mikakati na utendakazi wa bunge, uangalizi na sheria. Maandalizi haya ya kila mwaka yanaleta pamoja ofisi na uongozi wa bunge, kamati za shughuli za bunge na wenyekiti wa kamati wa kuwezesha ushirikiano na kukuza mbinu za kimkakati kwa malengo ya kutunga sheria. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa kamili.
Viongozi hao walifika hapa kwa mwaliko wa Spika Moses Wetangula, ikiwa ni awamu ya pili ya muhula huu, masuala mengi yakiibuka ikiwemo kiwango cha chini cha wastani kwa kipindi sawia miaka ya nyuma.
Bills were overlapping each other in hordes and hordes because you are now giving meaning to the Constitution. Our 2017-2022, there was the leftovers of those bills. So now we have much less bills coming to the House.
We have a responsibility, especially as chairs of the committees, whenever bills and legislative proposals are sent to our committees.
Wetangula akiwalaumu wenyekiti hawa kwa kutohudhuria vikao vilivyowahitaji kwenye kamati husika wanapohitajika bungeni na kuwarai kubadili mtindo.
That as members of Parliament, don't be unduly worried about what is written against Parliament. Focus on what you are elected to do.
Our debates and discussions should reflect the values we all wish to see in our society. By maintaining a civil and constructive atmosphere, we can facilitate a more productive dialogue.
Halikadhalika, suala kuu la umeme nchini likilazimu waziri wa kawi Opiyo Wandayi kufika humu ili kuwa na kikao faragani kitakachotoa mwelekeo wa kulitoa taifa gizani.
Energy security and infrastructure are intertwined pillars of a prosperous society. Energy security ensures that people are able to power their homes, industries are able to run, and transport systems are supported. However, it is critical to note that achieving energy security requires robust infrastructure.
The issue of power in this country, talking about that more than 50 years past independence, we still have a lot of households of Kenyans that are still not connected to the national grid. So how do we make sure that we fast track the connection of more Kenyans to the national grid? We're also concerned about the cost of electricity, making sure that there's a even better differentiation between commercial electricity and the day-to-day consumer consumption.
Mkutano huu wa siku 3 unalenga vilevile kuwezesha uongozi kuandaa mbinu za uangalizi mzuri zaidi na kwa wakati unaofanywa na bunge kupitia kamati zake, kushughulikia masuala ya kuratibu na kimiundo yanayoathiri mamlaka ya bunge. Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.